Yaani kwa kweli Yanga ndio mmetufunga. Sasa ndo muweke mabango kila sehemu. Kweli ukioga na mtoto huwezi ukatakata. Wamekunywa hadi supu dei, yani wanaweka supu kwa kutufunga sisi goli 5 sisi. Huu utani gani sasa? Utani ndo mtu nani hivyo? Abora tu utani ufe tu.
Sauti na timu umekwisha fahamu nazungumza na nani. Ni Chala Chaula ambaye uhusika wake sana sana amebezi zaidi katika uhusika wa kuigiza sauti ya kike, tena hasa hasa ile ya bibi. Ni mwana Simba, mwana Lunyasi, lakini pia ungetamani, je, pia unatamani kuyafahamu maisha yake nje ya uhusika huu? Karibu hii leo niko naye hapa Chala Chaula, tutakwenda kuzungumza naye masuala kadha wa kadha, utakwenda kuyafahamu hii leo na kuhakikishia utajifunza chochote kitu katika kile ambacho nakwenda kuzungumza na Chala Chaula almaarufu kama Bibi Chala. Unaweza pia ukamuita Taita kama hautojali. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Niko sambamba na Ruge de Pablo na tunapewa udhamini mnono na Mapembe Lokago, wasafirishaji mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndani ya siku chache na kwa gharama nafuu, mzigo wako ambao uko China unafika nchini Tanzania. Bila kuwasahau New Turkey Furniture, wauzaji wa furniture hodari na zile nadhifu zenye ubora wa hali ya juu za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na Masana Hospitali ama hospitali ya Masana. Karibu sana, niko na Taita ama Bibi Chala, Chala Chaula. Karibu mwanangu.
Wengi wanapendaga kuniita mkinga ambaye sina duka kwa sababu wakinga wengi wana maduka.
Wakinga wengi wana maduka.
Ila mimi ndo sina duka. Yeah.
Kumbe sauti inaweza ikatwist kutoka kwenye ubibi kuja kwenye uhalisia.
Ile si kazi sasa. Ukishaingia kazini unajua kabisa okay, mimi nacheza karakta ya ubibi, inabidi nitoe sauti ya ubibi. Unafanya kama bibi. Kwa hiyo nikiwa kawaida lazima niwe kawaida. Yes.
Uweze ukaita tena zile pigo za yani
Yani mimi
Hapo sasa inakuwa yani mpaka niwe kwenye mavazi yangu yale ndo nakuwa na vurugu nyingi, lakini nikiwa hivi nakuwa ni tighter sasa, tighter.
sema unaipatia kweli kweli. Bwana, karibu. Karibu tena Mpenja TV, maana tulishawahi kuzungumza kabla.
Kweli kabisa mimi hapa ni nyumbani.
Sawa. Nitumie neno Bibi Chala, nitakuwa sijakosea.
Bibi Chala sawa, Taita sawa.
Bibi Chala, Taita, tutakuja. Chala ni nani? Chala Chaula ni nani? Ni nani kwa maana ya katika historia yake ya maisha kwa ufupi mpaka unafikia hii leo, lakini pia ulipozaliwa na kuona upo Dar es Salaam. Yaani kwa ufupi tu, Chala Chaula ni nani?
Sawa, Chala Chaula ni mimi. Huyu sasa ndo mimi sasa ukiachana na yule bibi sababu mimi naitwa Chala Chaula. Nimezaliwa Makete, ni mzaliwa wa Makete, mimi ni Mkinga. Pia kwa nini bibi? Bibi lilikuja baada ya watu kuniita Bibi Chala, Bibi Chala. Yaani mimi nilikuwa siiti, mitandao yangu yote ilikuwa ni Chala Chaula. Lakini Chala, Chala, Chala.
Wewe ndio ulikuwa unatumia neno la kwenye sanaa, ulikuwa unatumia jina la Chala.
Kwa hiyo nikakuta watu wanasema yule Bibi Chala, kwa hiyo wanaongezea ile bibi. Nikasema okay, kwa nini sijiite kabisa Bibi Chala? Nikifanya Bibi Chala inaweza ikafanya poa zaidi. Nikabadilisha tu pale mbele, bibi kaanza, Chala ikafuata mbele. Nikakuta kweli inafanya vizuri kwa sababu watu wakawa wanaamini kabisa yule ni bibi, hamna anayeamini kwamba ni kijana. Kwa sababu kipindi ambacho natumia Chala watu walikuwa wanajua ni kawaida, yani ni kitu cha kawaida. Lakini nilivyoweka Bibi Chala ikawa the best sana, watu wakapenda zaidi. Yeah.
Kwa maana ya kwamba ni watu ndio walikuita Bibi Chala.
Yani hilo bibi wameniita watu.
Yaani watu walikuita bibi. Yaani kama watu sasa wamekuonyesha kwenye njia ile ya maokoto.
Bibi kwamba pita umu sasa, sababu kama mchongo umepatikana basi pita umu.
Okay.
Nikapita umu umu kwamba okay, nikijiita Bibi Chala inaweza ikawa the best zaidi. Kwa nakuta imefanya vizuri pia.
Mapokezi yako kwenye jina la bibi ulilipokeaje? Jina la bibi mwisho wa siku ndo nalitumia. Ile the first time unaanza kuitwa bibi, wewe ni Bibi Chala, wewe ni Bibi Chala, ulilipokeaje?
Kiukweli ninipa ugumu, kwanza nilikuwa siitiki. Yaani mtu akiniita bibi, naona da bibi tena. Yaani kwa nini wasi wananiita Chala hapa, kwa nini wanang'ang'ania bibi? Nasema da itakuwaje sasa? Basi yani vile unajua kitu kikikataa ndio kinaenda kuwa vizuri. Yaani bora kitu kikitokea ukubali, yani nacho na matokeo, kwamba ukubali matokeo kwamba okay mimi ni hivi. Lakini usipokubali matokeo ndio kinavuma zaidi. Yaani kwamba Bibi Chala ningekubali mapema Aisingenipa shida, ila kwa sababu nilikuwa nakataa kwamba mimi sio Bibi Chala, mimi ni Chala. Ikaenda viral zaidi kwamba ukipita sehemu Bibi Chala, unajua hata mtu ambaye anakufahamu anakuambia Bibi Chala, mwanangu mimi naitwa fulani. Kwa nakuta hivyo hivyo nikaa, yani mwanzo ilinipa ugumu, naweza ukaniita nisijue unamuita nani ya. Lakini sasa hivi
Idea sawa. Hii idea ya kuact, ya kuigiza kama bibi ilikujaje kujaje mwisho wa siku ukawa unaigiza sauti ya ubibi? Ulijuaje kwamba unaweza kuigiza kama bibi?
mimi naweza nikasema mimi ni comedian, nimeanzia ucomedian, nimeanzia kwenye kabila.
Okay.
Nilianza kuchekesha kwa kabila, yani kwa Kilugha. Kilugha cha Kikinga natengeneza hivi, naigiza kama mdada, naigiza kama mkaka, naigiza kama mbabu, nakuja naigiza. Kwa hiyo nikasema kwa nini wakati naamua sasa kumove kwamba natoka kwenye kabila naenda kuhudumia ni watu wote wanaojua Kiswahili. Ilinipa muda kuangalia kwamba okay, kila kitu kila watu wamefanya. Yaani ukiangalia ubabu watu wamefanya, ukiangalia nini kila mtu kafanya. Kwa nini ubibi? Kwa hiyo kwa nini ubibi ndio nikaanza kusema ngoja nikifanya hii ya ubibi inaweza ikawa the best. Nikaa nafanya ile ya ubibi. Kweli nikafanyaga clip ya ubibi kwamba nilisinzia kanisani, mchungaji akasema asimame, ile nikasimama nikakuta kumbe sio mimi. Mchungaji anasema atakayechangia milioni 3 ya ukumbi wa kanisa asimame. So ukiwa umesinzia kanisani unaweza ukasimama hata sehemu ambayo sio yako. Kweli ile clip ikaenda vizuri, nikasema okay, basi humu mnakaa humu. Kama watu wamependa basi nafanya humu. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye kuchekesha upande wa kabila, na upande wa kabila langu mimi nilikuwa nafanya vizuri sana kuchekesha kwa Kiruga.
Kwa Kilugha.
Na watu walichukia sana mimi kwenda kwenye Kiswahili. Kwamba
Hiyo ilikuwa kijijini huko.
ilikuwa Makete kipindi hicho, niko Tunduma.
Okay.
Tunduma nimeanza hizo nani za kuchekesha kwa Kiruga. Kwa baada ya hapo watu walikasirika sana, kabila langu walikasirika sana kwamba ameanza kupotea saizi, yani anafanya kwa Kiswahili, yani hapo yani hapo ndo basi tena. Lakini kumbe mimi naangalia biashara pia. Biashara kwa sababu Wakinga wanaweza kaza, ndio unajua kuna watu wakawa wanaweza wakawa naaminia harakati unazofanya ila hawatoi michongo. Yani kwamba unajua sana, unajua sana, lakini kwenye mchongo hawatoi. Yani kwamba wakupe mchongo sasa unajua sana, haya kula mchongo huu, hawatoi mchongo. Kwa hiyo nikaangalia tu kwamba okay, nikija kwenye Kiswahili nitafanya uigo pia wa biashara utakuwa mkubwa kwangu. Watu wengi nitawahudumia, watu wengi watanikubali zaidi, na kweli nilivyofanya hivyo imeleta matokeo mazuri.
Sawa sawa. Kwa ufupi sana ni kwa maana ya kwamba umeingia kwenye character ya ubibi ili kutengeneza uniqueness, yani ule utofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Kuna content nyingine unafanya ile ya Taita Taita sijui da huku kutunza pesa ni ngumu, ile unakuwa kwenye mavazi ya kawaida.
Njona.
Unaamini kuna ukifanya content ile ya Taita na hii ya ubibi, watu wanashinda ku identify kwamba ni Bibi Chala na wewe ni Taita? Na kwa nini da ni ngumu kutunza pesa?
Kiukweli watu wengi hawaamini kwamba yule Taita ndo Bibi Chala. Watu wengi wanajua Taita anapostiwa na Bibi Chala. Kwa unaelewa. Kwa bado watu hawajamjua Bibi Chala ni nani, wanamjua Taita.
Na Taita ni okay.
Kwa wanaamini kwamba Taita anakaa na Bibi Chala, lakini hawajui kwamba ni mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa nini nilifanya vile? Nilitaka unajua sanaa ina vitu vingi. Ujue pia kubadilika. Kwamba mtu ajue kabisa fulani anaweza kubadilika, kumbe anaweza kacheza kama hivi, anaweza kacheza kama hivi, anaweza kacheza, na ndio sanaa ilivyo, yani kubadilika badilika. Kutengeneza ladha, yani unatengeneza kesho mtu ana misi ya ubibi, mwingine atamisi ya Taita. Kwa nini daa kutunza hela ni kazi? Kiukweli sio daa tu mwanangu, yani kutunza hela ni kazi sana, kwa sababu unapiga hesabu, kuna muda unaweza ukatunza hela ikafika, kwa mimi yani natunza hela inafika 200,000, unapata tatizo la 300,000. Kwa unakuta ile 200,000 umeitumia afu inakudai tena 100,000.
Na bado unadaiwa 100,000.
Lakini kwa nini daa? Daa kuna vitu vingi. Yaani daa kuna vitu vingi, mambo ni mengi, yani daa maisha yake yani kwanza yako juu sana. Kwa hiyo unakuta tayari wazazi ukishakuwa daa wanaamini kwamba ushatoboa maisha. Muda wote ni kupiga tu vizinga. Mwanangu sijui nini. Watu huku daa mwanangu, kuna watu wanakosa hadi sehemu za kulala. Sababu hiyo Hii inaweza ikawa nzuri, nikitoka nayo hii watu wanaweza wakaipokea vizuri. Mtu akishakuwa mkoani hivi kumlaumu mtu wa Dar, nasikia huko Dar unakaa chumba kimoja, anaona kama ni simple, wakati Dar chumba kimoja mkoani unaweza ukapanga nyumba nzima. Unakuta Dar chumba kimoja unalipa 250,000 ya. Lakini mkoani chumba na sebule 50,000 ngapi. Kwa unakuta tayari mkoani una make hela. Alafu mkoani pia unaweza ukaenda kula hata kwa jirani. Dar hiyo haipo.
Hiyo haipo.
Yaani Dar ni hatujuani.
Ndio maana ukaamua kuja na Taita.
Kwamba Taita, Taita kutunza hela Dar ni kazi. Sasa kwa nini yani watu wengi sasa wanapendaga kwa sababu vile ambapo yani kwamba Dar kuna vitu vingi. Mimi natumiaga kwamba Taita niko na mwanamke afu namdanganya Taita kwamba Taita wamekwambia mimi huku Dar sijui nafanyaje, Taita. Kwa unakuta ni kitu ambacho kimekuja kuwa kikubwa tena. Kwa unakuta Bibi Chala ni mkubwa, Taita pia imekuja kuwa kubwa.
Zile totals kwenye title unazipataga wapi?
Wale ni wasanii na ile ni kazi kwamba eti kwamba utatoka na watu wote. Mimi na mtu wangu ambaye yupo, nina future naye, na maisha naye, nina watoto naye. Kwa unakuta Taita inakuja, lakini kwa sababu wale ni wasanii, ili ufanye kazi nzuri lazima utafute watu, na usitafute watu ambao, yani mimi natafutaga watu wenye muonekano. Kwamba Taita mimi hela zinakoishia ni sehemu fulani, na wanaume wengi kweli ukiangalia hela zinaishia sana kwa wanawake. Unakuta anatafuta hela kwa nguvu ili aenda kaonge mwanamke. Kwa unakuta nikamwambia Taita kutunza hela kazi Taita. Unakuta ukiweka laki unasema uende sehemu ukatembee tembee labda ukaangalia angalia, kufika kule unakutana na vitu vingine, unarudi kuchukua ile laki unaenda kuitumia. Kwa ndo maana nikasema kutunza hela kazi.
Chala Chaula, umegusia hapo kwenye familia. Umeoa?
Mimi nimeoa na mke na watoto wawili.
Una mke na watoto wawili.
Yes.
Bwana, hongera sana. Sasa Chala, una mke na watoto wawili. Character ambayo unaicheza ni character kama hiyo ya ubibi. Kuna changamoto gani unazipitia mtaani na kwa wale ambao pia wanakufahamu kwenye hiyo character, hamna changamoto unazozipitia kuigiza kama mwanamke katika jamii yako ama mazingira ambayo unaishi?
Mimi sioni kwamba na changamoto. Sioni, kwa sababu watu wanapenda ninachokifanya. Kila jambo, sio kile unachokifanya kila mtu atakipenda. Kuna wengine hawatokipenda. Na hata ningelikuwa sifanyi hivyo, hata ya Taita hii kuna wengine wanapenda, kuna wengine hawapendi. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu ambacho kitapendwa na kila mtu. So kitu ambacho unaona kabisa wewe unajiamini unaweza ukafanya kikakufikisha sehemu, unafanya. Pia kwenye familia yangu mimi mtoto wangu ndio shabiki yangu wa kwanza. Yaani mtoto wangu wa kwanza ndio shabiki yangu. Niwekee yule bibi yule. Kwa hiyo na yeye anijui, yani hajui kwamba mimi ndo.
Okay.
Yes.
Ana umri gani?
Ana miaka 6 sasa.
Okay, na yeye anasema ni bibi yule kwamba hamjui.
Niwekee yule bibi kwa sababu sijawahi mwekea utaratibu wa kwamba mimi nafanya kazi fulani. Yaani hajawahi niona nikiwa mazingira ya kazi. Yeye anajua tu ni shuleni, akirudi shuleni ananikuta nyumbani, akinikuta nyumbani anarudi kesho shuleni. Kwa hiyo hajui harakati zangu. Kwa hiyo inamchukua muda kwamba niwekee yule bibi. Yule bibi nampenda yule. Anasema sijui we kumlea mtu hadi afe ni kazi. Kwa hiyo unakuta ni mtoto wangu anaigizaga pia, anaigizaga ile sauti, anajaribu kuigiza yani baadhi ya vitu. Kwa hiyo sometimes huwa anamrekodi, huwa anamfanyaje. Ila akija kujua kwamba ni mimi, nadhani ataenjoy sana. Yeah.
Unaamini akija kujua kwamba wewe ndio yule bibi ataipokea kwa kuenjoy?
Atapokea kwa kuenjoy kwa sababu anatamani sana kumjua yule bibi ni nani. Kwa sababu kila siku baba uje unipeleke kwa yule bibi, namwambia hamna shida, nitakuja nikupeleke. Yule bibi yupo Makete huko ndani, anasema twende hivyo hivyo tukamuone.
Nataka nikamuone.
Kwa hiyo hajui kwamba ni mimi. Kwa hiyo ni kiu chake kikubwa kwamba amjue yule bibi ni nani. Na
Ushaikutana na watu wanasema bibi gani yule na midevu yule. Unazionaga zile?
bibi mimi nanyoaga ndevu. Sometimes kuna clip ambazo natoa ndevu kabisa.
Unatoa kabisa.
Kwa sababu sasa hivi naruka kwenye The Comedy. Kwenye The Comedy kwa sababu kule ni wigo mpana pia. Kwamba unatanua uwanja mkubwa. Kwa hiyo lazima ujiweke katika hali ya ubibi kabisa ile. Yeah. Lakini kisha kuwa kwenye vimeo vya mtaani kimetokea kimeo, sometimes unaunga na ndevu hivyo hivyo. Kwa watu wasijue kwamba yule.
Yule ni nani?
Unajua kuna mabibi wengine wana ndevu.
Sahihi.
Kwa hiyo mtu anapojaji ndevu clip ndio inazidi kwenda viral zaidi ya.
Zidi kwenda. Nilikuona pia ile clip uko na Masanja, bila shaka ndo hapo mambo yalianzia.
Yani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Kule haijanipeleka karakta ya Taita, imenipeleka Bibi Chala. Kwa kama ni Bibi Chala basi inabidi uboreshe kwamba unaboreshaje. Kama karakta inapendwa, haya leo hii unaenda kukua kwenye original comedy, wale ni wakongwe, wameshafanya vitu vingi. Kwa nini wakaniona mimi? Kwa nafika sehemu namshukuru Mungu kwamba okay, pamoja na mapambano lakini Mungu pia ni ana nafasi yake, kwamba Mungu anaangalia kwamba mapambano yako ni makubwa. Na kitu kingine ni nidhamu pia. Unajua kuna watu wengine wakishakuwa na followers labda milioni laki ngapi, wanaamini kwamba ni tayari washafanikiwa kimaisha. Zile ni numbers tu. Followers ni namba ambazo yani hata watu waoni. Yes, lakini unapokutana na watu, heshimu watu. Heshimu watu, heshimu nayemuona mbele yako. Pesa yako wewe iko kwa watu. Sasa ukianza kudharau watu ina maana tayari unajifungia ile milango ya baraka. Kwa ukianza kuheshimu watu, nidhamu, ukishakuwa na nidhamu ndio utajiri wenyewe, kwa sababu watu watasema hiki kitu kwa nini tusimweke Bibi Chala? Kuna deal hili hapa, kwa nini asikae Bibi Chala? Kwa sababu ya nidhamu, heshima. Kwa ukisema unalingia followers, unaweza ukafa na followers ya ukafa maskini vile vile. Una followers wengi lakini hauna chochote ambacho umeingiza. Lakini kuna mtu ana followers wachache, kwa sababu ya nidhamu na heshima kwa watu anakuwa anapata issue nyingi nyingi. Yes.
Chala Chaula bwana, mimi kile nitaka kuita bibi. Chala Chaula, tumalizie. Nimeona umepiga uzi wa mnyama. Unakumbuka tarehe 5?
Aya, yale magoli ya tarehe 5 kweli nayakumbuka.
Tumalizie kimichezo zaidi.
Yale magoli ya tarehe 5 nayakumbuka vizuri. Na katika vitu ambavyo nilipata shida ni yale magoli jinsi yalivyofungwa fungwa. Unajua hata nyama robo haifungwi vile, yani haifungwi haraka haraka vile unajua. Kwa hiyo iliniumiza sana, niliumia sana. Na ile pale ni viongozi wa wenyewe. Unajua sometimes unapopanga kikosi unaangalia kabisa kweli huyu hiki kikosi kitaenda kunipa matokeo. Basi wameanza mpira unajua kabisa pale iko hivi na hivi. Mwanangu, yani mpaka sasa hivi wanabandika mabango. Wewe fikiria hadi watu wanakunywa supu day, yani wanaweka supu day kwa sababu ya Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo inapofungwa na timu ndogo kama Yanga inapelekea kwamba watu wanafanya sherehe. Kwa sababu
Okay. Kwa hiyo naamini timu kubwa imefungwa na timu ndogo.
yani hata wewe leo hii ukatufanye umenyanyua kilo 100, alafu yule mkubwa wako kashindwa kunyanyua kilo 30, lazima utaona kama da, yani wewe ni mwamba, unamweza kwa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo yani Yanga kiukweli ni haki yao kubandika mabango kila sehemu, kwa sababu wamemfunga mtu mkubwa, yani jitu likubwa, yani jitu ambalo linaogopwa na watu. Kwa hiyo Yanga wameweza kumfunga. Kwa hiyo yani hiyo hapo yani na tumeruhusu sisi hivyo. Tumeruhusu sisi wenyewe kwamba watambe. Sasa tutafanyaje? Hatuna cha kufanya, lakini zile goli 5 ni nyingi mwana, nyingi.
Ni nyingi. Watu wanasema 5 ni nyingi, kama waamini zigeuze chapati.
Mwanangu 5 ni nyingi, na aliyegundua kwamba chapati unakunywa na supu chapati 2 alikuwa na maana sana. Wakikupa 5 zile ni balaa.
Abarikiwe.
Goli 5 ni balaa.
Mechi inayokuja mcheza na ASEC MIMOSAS, ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye hatua ya makundi tarehe 25 hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ambacho kimetokea tokea hapa, unaona ukienda kuchukua matokeo mbele ya ASEC MIMOSAS, tumalizie.
Kwa sababu mwalimu, naamini kwamba mwalimu wa Simba atakuwepo yule yule. Lolote linaweza likatokea, kwa sababu sometimes mwalimu alikuwa anatufelisha ujue.
Ikatokea.
Vile vile tunaweza tusipate matokeo mazuri kwa sababu ya wachezaji bado hawajakaa sawa. Unajua goli 5 zile zilitupa, yani mashabiki walichanganyikiwa, wachezaji wenyewe wakachanganyikiwa. Kwa hiyo naomba tu wachezaji watulie kwamba okay, ndio imeshatokea, watu wamekunywa hadi supu, wamebandika mabango, lakini pote ya pote tukaze game zinazoenda mbele, kwa sababu Simba ni kubwa. Simba ni kubwa. Kwa hiyo tuachane na watoto wanavyosherekea, tuangalie ukubwa wa Simba unaenda wapi.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, anayekupa picha ni Ruge de Pablo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1 tu pale. Unapata ofisi zao na utaratibu mzuri wa kununua kiwanja wanakupa. Nimemaliza hivyo na Chala Chaula. Unaweza kumuita Bibi Chala, waweza kumuita pia Taita. Amemaliza kwa kuzungumza ya kwake kwamba utanuna da ama utanuna hapa Dar es Salaam utaweza, jambo ambalo ni gumu, bora kucheka. Na amezungumza kuhusiana na maisha yake binafsi, maisha yake ya sanaa, lakini pia ni mwana Lunyas, yani kwa maana Simba Sports Club. Bila shaka Katika hichi ambacho nimekizungumza na Chala Chaula umeweza kupata kitu kuhusiana na maisha yake Chala Chaula. Hadi wakati mwingine, kwa heri.